Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku tena nyingine njema ambayo ametupa katika mfululizo wa ibada za Morning Glory ambazo tunakuwa nazo kutoka katika kanisa letu la VCCT chini ya mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone pamoja na mama yetu Pastor Joyce Nkone. Nashukuru sana Mungu kwamba nimepata kibali na neema kuweza kusimama katika siku ya leo na katika wiki hii katika mfululizo wa ibada za Morning Glory tutakazokuwa nazo katika wiki hii. Na wiki hii ikiwa ni wiki ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 10, leo ikiwa ni tarehe ya pili ya mwezi huu wa 10. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema kubwa ambayo ametupa, ambayo ametulinda, ametuponya toka mwanzo wa mwaka mpaka siku ya leo. Tumeingia mwezi wa 10 tukiwa tumekwisha kufika tarehe hii ya pili. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na ulinzi wake na baraka zake zote na kila ambacho Bwana ametutendea katika mwaka huu. Hakika Mungu amekuwa ni mwema na katika yote ambayo tumekuwa tukiendelea kutembea nayo katika mwaka huu, na kimaalum sana kutoka katika madhabahu hii ya VCCT, yote ambayo Mungu ameendelea kututendea na kutufanyia, yote ambayo Mungu ameendelea kuyafanya katikati yetu. Hakika tunamshukuru na kumtukuza Mungu. Tumesikia shuhuda za mambo mengi sana ambayo Bwana ameyafanya. Ijumaa ya wiki jana tumekuwa na ibada nzuri, ilikuwa ikijumuisha pia shuhuda, na tukasikia shuhuda nyingi nzuri za kumtukuza Mungu ambazo Bwana amezitenda kupitia madhabahu hii ya VCCT ambayo hakika tunamshukuru Mungu sana. Na basi kabla ya kuendelea, naomba nitamwomba Mungu, alafu baada hapo tutakwenda kuendelea. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa kuwa tumepata kibali na neema kuja mbele zako kukufanyia wewe ibada, na specifically kwa habari ya ibada hii ya Morning Glory ya siku ya leo, ibada ya Morning Glory ya kwanza katika mwezi huu wa Oktoba mwaka 2023. Asante kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja nasi na wewe utaendelea kuwa pamoja nasi, na hata katika wiki hii Bwana utaendelea kuwa pamoja nasi, utaendelea kuona mkono wako na uweza wa jina lako. Nanyenyekea kwako Mungu kama chombo chako uwezaje kukitumia, e Bwana ukapate kutuhudumia sote kupitia chombo hiki dhaifu, lakini kilicho na nguvu na uweza kikiwa mikononi mwako. Asante kwa kuwa Mungu utakwenda kuyatenda na kuyatimiza yote kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amina. Mungu akubariki sana. Tumetoka katika mwezi wa 9 ambao ulikuwa na mkazo kwa habari ya maombi, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote ambayo Mungu ameyatenda katika mwezi huo. Jana mchungaji atupa kwa ufupi yale mambo mbalimbali ambayo yamefanyika katika mwezi wa 9, ukiwa ni mwezi wa maombi, ukiwa na mkazo katika maombi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote. Tunaingia katika mwezi wa 10 ambao mwezi wa 10 mkazo wake utakuwa ni kwa habari ya neno la Mungu. Kiingereza wanasema kwamba it's a deeper month, kwenda ndani kwa habari ya neno la Mungu. Ni mwezi ambao mkazo, msisitizo, mtazamo utakuwa zaidi kwa habari ya maneno ya Mungu, the word of God, neno la Mungu itakuwa ndio msisitizo sana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mfululizo wa topics mbalimbali ambazo Mungu amekuwa akiendelea kumtumia mchungaji wetu kiongozi kuziachilia kama mwongozo katika madhabahu ambao tunakuwa tunatembea katika mwongozo ambao Roho Mtakatifu amemnongoneza au amesema pamoja na mchungaji wetu kiongozi. Na katika mwezi huu ambao tunakwenda kutembea kwa habari ya neno, ninaamini kuna mambo mengi sana ambayo Mungu atakwenda kutufunulia na kutufundisha kwa habari ya neno, kama ambavyo tumemuona katika miezi iliyopita tunapokuwa na mkazo katika eneo fulani, tukiwa na focus katika eneo fulani, jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitupeleka katika viwango vingine, ambavyo napenda kuamini pia katika mwezi huu wa 10 kutakuwa kuna dimensions nyingine kabisa ambazo Mungu atatupeleka kwa habari ya neno la Mungu. Na kila ambapo neno linaachiwa katika madhabahu, labda ambacho nikutie moyo kabla hatujaendelea sana, ni kwamba madhabahu inapoachilia neno fulani, hilo neno lidake na tembea na hilo neno ambalo madhabahu imeliachia. Kukiwa kuna mkazo fulani wa madhabahu, madhabahu imeachilia neno na kusema kipindi hiki tunatembea katika mkazo fulani. Nakupa siri ya mafanikio katika maisha yako ni kuweza kujua kutembea na ule madhabahu inasema nini katika kipindi fulani. Fahamu sana ile madhabahu ambayo umeamini, madhabahu ambayo umeamua kumwabudu Mungu kupitia hiyo madhabahu. Madhabahu yoyote ambayo unaamini kwamba Mungu anaweza kukutana na wewe kupitia hiyo, nikupe siri ya muhimu sana kuweza kukumbuka wakati wote, kama kuna direction yoyote ambayo madhabahu hiyo inachukua, tembea na direction ile. Kama sasa hivi katika mwezi huu Mungu ameachia neno kwamba madhabahu itakuwa na mkazo kwa habari ya neno, Hebu unajua inawezekana wewe ni msomaji mzuri sana wa Biblia na inawezekana unafahamu sana umuhimu wa neno, umekuwa toka ulivyookoka unaelezwa kwa habari ya neno na jinsi gani ambavyo unapaswa kutembea kwa habari ya neno, lakini inapokuja sasa kimaalumu tena madhabahu umesema hebu nenda to the next level kwa habari ya hicho kitu ambacho kinatamkwa kwa habari ya neno la Mungu. Wakati wote ukiambiwa hata kitu ambacho unakifahamu siku zote ni sawasawa na ukiwa nyumbani. Ukiwa nyumbani unafahamu kila siku huwa tunahakikisha kwamba kuna ulinzi wa kutosha ukiwa nyumbani, lakini siku fulani ukiambiwa kwamba bwana, hebu leo uchukue uangalizi wa ziada kwa habari ya ulinzi wako, kuna vitu vingine ambavyo huyamkini siku zote huvifanyi, unakwenda katika next level kidogo kwa habari, kwa mfano ni ya ulinzi, umeambiwa kwamba uchukue hatua za kiziada kwa habari ya ulinzi pale nyumbani. Hali kadhalika naotoa mfano huo kwa habari ya neno, si ajabu unalifahamu na unatembea katika neno siku zote, lakini madhabahu inapoachia neno kwamba tuwe na mkazo, tuwe na mtazamo wa kipekee kwa habari ya neno, hakikisha pia kuna vitu fulani ambavyo ni vya kipekee unavifanya kuhakikisha kwamba unatembea na madhabahu katika lile neno ambalo madhabahu imeliachia. Na Mungu akubariki sana utakapoendelea kufanya. Tunaamini kabisa kwamba kutakuwa kuna mambo mengi katika mwezi huu wa 10 ambayo Mungu atakwenda kutufundisha kwa habari ya neno, mafunuo ambayo Bwana atakwenda kuyaachilia, maarifa ambayo Mungu atakwenda kuyachia kwa habari ya neno lake. And I'm very excited kwamba tumeingia katika mwezi huu mwingine kwa habari ya neno. Na tunaamini Mungu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa huyamkini tuyafahamu yanayohusiana na neno ambayo Mungu atakwenda kuyafunua kwetu. Naamini kuna mambo mengi ambayo tutaka kuyafahamu, tunapaswa kuyafahamu kwa habari ya Mungu na uwezo wake ambao kupitia mwezi huu Mungu atakwenda kuyafunua kwetu sisi kupitia katika madhabahu hii na watumishi mbalimbali ambao watakuwa wakisimama na kutufundisha kwa habari ya neno hili. Na katika kila wiki kama ambavyo imekuwa tukipewa Roho Mtakatifu akiashiria, kila wiki kunakuwa kuna mkazo fulani ambao tunakuwa tukitembea nao katika mwezi fulani. Tukiwa katika mwezi fulani unakuwa na mkazo fulani, na kila wiki inakuwa na mkazo wa kitu fulani, specific area katika lile neno ambalo tunatembea nalo katika mwezi huo. Katika mwezi huo wa 10, kama nilivyosema pale awali, tukiwa tunasema kwamba ukiwa ni it's a deeper month, mwezi wa kwenda ndani zaidi kwa habari ya neno, yani mwezi wa neno la Mungu, na mkazo katika neno la Mungu. Wiki ya kwanza tunaangalia kwa habari ya umuhimu wa neno la Mungu, the importance of the word of God, umuhimu wa neno la Mungu. Ndio wiki ya kwanza hii tutakuwa tunaangalia hiyo, na katika ibada zetu za Morning Glory katika wiki hii Mungu atanipa neema, naamini kwamba nitaweza kuletea kwa kuangalia kwa sehemu umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Na sidhani kama kuna mtu anatakiwa ku overemphasize, kueleza sana kwamba hakika neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yetu. Napenda kuamini kwamba kila mmoja anafahamu kabisa kwamba neno la Mungu ni la muhimu. Na tutakuwa tunaangalia baadhi ya mambo ya kukumbushana na kutiana moyo na kuelekezana tena kwa upya kwamba tunapaswa kutembea jinsi gani kwa habari ya neno, hasa tunapotazama kwa umuhimu wa neno. Na andiko letu ambalo tutakwenda kuanza nalo katika siku ya leo linatoka katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 8. Na leo tutakwenda kuongea, haitakuwa ni kwa muda mrefu sana kwa sababu ni neno la utangulizi. Tuendelea kuwa pamoja katika wiki hii na tunaamini kwamba kuna mambo mengi sana naamini Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha. Na mimi nashawishika ndani ya moyo wangu kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kutufundisha. Tutakwenda kusoma kutoka katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 8, na nitasoma kuanzia mstari wa 27. Biblia inasema, Injili ya Marko sura ya 8 mstari wa 27, akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Anaanza na kuuliza swali kwamba watu wananisema kuwa mimi ni nani? Na watu angaliwezaje kuweza kumsema Yesu kuwa ni nani? Source yote ambayo watu angaliweza kumsema kuwa ni Yesu ni nani ni kupitia katika maandiko. Kwa sababu Yesu alikuwa anakuja akija kutimiza ahadi ya Mungu mwenyewe kwamba Mungu alikwisha kuahidi kwamba ataleta mwokozi, ataleta mkombozi wa dunia. Na mkombozi wa dunia sasa amekuja. Sasa mkombozi wa dunia akiwepo duniani, akiendelea kuishi katika dunia, akitembea katika dunia hii ya kwetu, anasema watu wamekwisha kufahamu kwamba mimi ndiyo nani. Na njia pekee ambayo wangaliweza kuifahamu ni kupitia neno. Na anawauliza sasa wanafunzi wake aone kwamba na wao wanasemaje. Anasema wakamjibu wakasema, wanasema kwamba wewe, na paraphrase kwamba wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, kwamba baadhi yao wanasema Yohana Mbatizaji. Now remember, kumbuka Yohana Mbatizaji amesema katika neno la Mungu. Walikuwa wanajua kwamba kuna mtu ambaye roho ya Yohana Mbatizaji ambayo inakuja, na wakasema wengine labda ni Yohana Mbatizaji kimaandiko katika ufahamu waliokuwa nao. Asema wengine Wakasema ni Eliya. Eliya naye ni kimaandiko, wameangalia katika maandiko, ufahamu waliokuwa nao kwa habari ya maandiko, wanasema kwamba ni Eliya. Wengine wanasema ni mmojawapo wa manabii. Kwa wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yohana Mbatizaji. So all these wanatoa majibu haya kutokana na ufahamu na mafunuo waliokuwa nayo kwa habari ya neno waliokuwa nalo. Kwa hiyo waliosema Yohana Mbatizaji ni kutokana na ufahamu waliokuwa nao katika maandiko ambao wameyasoma. Kwa waliosema ni Eliya nao ni kutokana na ufahamu wa kimaandiko walio nao, wakasema wakitazama walivyosoma kwa habari ya Eliya, the way Jesus is ministering, jinsi ambavyo Yesu anahudumu, wanamuona ni kama Eliya. Mmoja akasema it could be just one of the prophets, inaweza kuwa ni mmoja tu wa manabii, jinsi ya maisha yake yalivyo inaonekana huyamkini ni mmoja wa nabii. Hiyo ni kutokana na ufahamu waliokuwa nao. Naye akawauliza, nao na Yesu anawageukia wanafunzi wake anasema, ninyi nanyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Nauliza na wao, na ninyi je, kama hao wanasema Yohana Mbatizaji, Eliya mmoja wapo manabii, ninyi kama ninyi mnasema mimi ni nani? Nakumbuka anauliza watu ambao wamekwisha kusoma habari zake na amekwisha kuwafundisha mara kadhaa kwa habari zake yeye mwenyewe, na siku zote amekuwa akikaa nao akiwafundisha neno la Mungu. Anataka sasa apime kiwango chao cha kufahamu. Mwingine angeweza kusema, Jesus, come on, what kind of a question are you asking? Ya kutuuliza kwamba kweli sisi ni nani wakati tumeacha vyote. Akina Petro kumbuka walikuwa na kazi zao walizokuwa wanazifanya, wameziacha, wanamfuata Yesu Kristo. Na wengine wanafunzi wengine waliokuwa pamoja naye wameacha vyote, wanamfuata Yesu. Kama wamemfuata Yesu, ina maana wana kiwango fulani wanachomfahamu kwamba yeye ni nani. Na mtu angeweza kusema kwamba what kind of a question are you asking Jesus? Lakini tazama anavyo Petro anakuja pale anamjibu. Petro anamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Na anamjibu kwamba wewe ndiwe Kristo, anamjibu kwamba kimaandiko kwamba wewe ndiwe Masihi, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe yule ajaye kwa jina la Bwana. Na mstari wa pale 30 akasema, akaonya wasimwambie mtu habari zake. Na Bwana alibariki neno hili ambalo tutakwenda kuangalia. Labda tunapoweka foundation ya neno hili ambalo tutakuwa tunatembea nalo katika wiki hii, labda niseme hivi, sisi jinsi ambavyo tuko leo ni matokeo ya taarifa tulizo nazo. Tabia zangu, mwenendo wangu ni kutokana na taarifa tayari nilizo nazo kwa habari ya watu, kwa habari ya mazingira na kwa habari taarifa nyingine zote ambazo nilizo nazo ndizo zinazonifanya niwe jinsi nilivyo siku ya leo. Na wewe hata maisha yako ambayo unayaishi yanachangiwa sana na taarifa ulizo nazo. Unafahamu nini kuhusu Mungu? Unafahamu nini kuhusu dunia? Unafahamu nini kuhusu siasa? Unafahamu nini kuhusu ulinzi? Unafahamu nini kuhusu uchumi? Unafahamu nini kuhusu taarifa ulizo nazo ndizo zinazokufanya wewe uwe ulivyo. Hata kuamua ku tune in kwenye account ya YouTube leo yetu ya kanisa la VCCT ni kwa sababu ya taarifa ulizo nazo. You understand that there's a morning glory, kuna ibada, na ndio maana kupitia kwamba unafahamu kwamba kuna ibada za morning glory, unasema let me tune in niangalie kitu gani ambacho kinanenwa, kinafundishwa katika siku ya leo. Ni kwa sababu ya taarifa ulizo nazo. Kuna mtu mwingine ambaye hana taarifa wala hata kuwepo katika account ya YouTube wala hataangalia kama wewe ambaye unaangalia. Na kuna mtu mwingine ana taarifa, kuna mtu mwingine hata tune in, ila wewe umeamua kutune in. Kuna tofauti gani hawa watu? Na wakati mwingine inawezekana wote ni washirika wa VCCT hapa hapa. Kuna mtu mwingine ambaye yeye ata tune in na mwingine hata tune in. Kwa nini mmoja ata tune in na mwingine hata tune in? Inawezekana kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kuwepo, lakini mojawapo ambayo itakuwepo ni taarifa alizonazo. Kwamba kwa taarifa alizonazo, kuna mtu mwingine anasema I cannot miss kuangalia what is on the YouTube today regarding kwa habari ya hii morning glory. Na kuna mtu mwingine kwa taarifa alizonazo inawezekana yeye kwake ikawa labda nitaangalia baadaye au nisipopata muda basi haitakuwa tena. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya taarifa alizonazo mtu huyu. Kwa hiyo tuko tulivyo leo kwa sababu ya taarifa tulizo nazo siku za leo. Nakumbuka weka huu msingi pia nakwambia imani yetu ya Kikristo ni matokeo ya taarifa pia tulizo nazo kwa habari ya Mungu. Ndio, that's the point I was trying to derive. Kwamba imani yetu tulio nayo, hasa hii imani ya Ukristo, imani ya wokovu tulio nayo, Upentekoste tulio nayo, ni kwa sababu ya taarifa tulizo nazo. Na hizi taarifa tulizo nazo kwa habari ya imani yetu tunazipata wapi? Tunazipata kutoka katika neno la Mungu. Na hilo ndilo ambalo tunakwenda kutembea nalo katika mwezi huu. Inatoka katika neno la Mungu. This is the source of all that we are believing. Katika yote ambayo tunaamini, katika mienendo yote tuliyo nayo, katika kutenda kwetu kote, jinsi tunavyoonekana, jinsi tunavyonena, jinsi tunavyovaa, jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyorelate na watu, jinsi tunavyotenda, kila kitu tunavyokifanya katika maisha yetu kwa habari hasa ya imani zetu ni kwa sababu tuna taarifa ambayo taarifa tumeipata wapi? Imetoka katika neno la Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kufahamu neno la Mungu, ni la msingi sana katika maisha yetu.
Na kitakacholeta tofauti lakini sasa katika hata maisha ambayo tunaishi sisi ya leo, hata katika haya ya Wakristo, ni namba moja. Yako mambo mawili ambayo yanatofautisha hata katika Wakristo. Cha kwanza ni kiwango cha neno tulicho nacho. How much do I have about the word of God? Kuna mambo mengine ambayo unayafahamu, kama mtu mwingine hayafahamu hayo maneno, hatuwezi tukawa tofauti, hatuwezi tukawa sawa. Mtu ambaye anafahamu kiwango hiki cha neno na anayefahamu kiwango kidogo cha neno, they can never be the same. Let me tell you. Hata hawa ukisikia waliokuwa wanasema kwamba Yesu alivyouliza katika maandiko ambayo tumesoma, anasema watu wanasema kwamba mimi ni nani? Anasema wengine wanasema kwamba ni mmoja wa manabii, ni wewe, labda wewe ni Elia, mwingine ni labda ni Yohana Mbatizaji. Just imagine mtu ambaye alikuwa anamuona Yesu kama mmoja wa manabii, anarelate vipi na Yesu? Anamchukua ni kama mmoja wa manabii. And I believe ni kwamba kiwango chake cha kusikiliza anachokifundisha Yesu akijua kwamba ni mmoja wa manabii hakitakuwa sawa na mtu ambaye anajua huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. They can never be the same. Wote wanalo neno na wote wamesikia kwamba huyu, it could be something to do with the word of God, wanaletisha neno la Mungu, lakini huyu kiwango chake alicho nacho ni kidogo sana alicho nacho, hana taarifa zaidi kuhusu kwamba huyu ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo atakavyoleta, atakavyosikiliza, atakavyo pay attention kumsikiliza, ana pay attention kama ni mmoja wa manabii bila kujua huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yohana huyu Petro anaye jibu swali mpaka anasema kwamba ukisoma sehemu nyingine anasema si damu na nyama ambavyo, ukisoma katika vitabu vingine, si damu na nyama ambavyo Petro vimekufunulia mambo haya, kwamba haya ambayo ameyafahamu vimempea katika viwango vingine, vitamfanya hata jinsi ambavyo anamjua na kutembea pamoja na Yesu itakuwa ni tofauti kabisa na mtu mwingine. Kwa jambo la kwanza ni kiwango cha neno tulicho nacho. Huyamkini hao watu waliokuwa wanasema Elia hawajasoma sehemu nyingine inayoelezea kwamba Kristo atakuja katika jinsi gani. Waliokuwa wanasema ni mmoja wa manabii hawana wakati mwingine ufahamu kwamba maeneo fulani katika maandiko yameeleza nini kwa habari za Kristo ambaye ajaye na kwamba huyu ndiye yeye. Hicho ndio cha kwanza, kwa kiwango cha neno. Kuna mtu mwingine hajawahi kufundishwa wala hajui kabisa. Mtu mwingine anaweza unaongelea kwa habari, nachukulia mfano mmoja tu labda wa ubatizo. Mtu mwingine hajawahi kusikia hata kwa habari ya ubatizo. Ubatizo ni ubatizo wa jinsi gani? Na ubatizo huo, ubatizo unaoongelea kuna umuhimu gani wa ubatizo? Mtu hata una umuhimu wa ubatizo mpaka aje asome neno. Neno limesema nini kwa habari ya ubatizo? Mimi nilipookoka nilikaa miaka 2 sijabatizwa. Na nilikuwa na sababu kwa nini sijabatizwa, kwa sababu nilikuwa nasema kwamba sioni umuhimu wa kuweza kubatizwa katika maji mengi. Na nilikuwa I was making some argument to say sihitaji ubatizo wa maji mengi. Na kwa nini? Nilikuwa sijasoma hata neno, nilikuwa sijalifahamu. Baada ya muda fulani mimi mwenyewe nikakaa nimesoma, nimeweza kufahamu kwa habari ya ubatizo. Ni mimi mwenyewe niliyekwenda nikaomba kubatizwa. Kwa nini? Awali sikuwa na ufahamu. Sasa nimefahamu kwa habari ya ubatizo, na mimi ni mimi mwenyewe ndo nikaomba kwamba naomba nibatizwe kwa maji mengi. Kwa kimoja, jambo la tofauti ya kwanza ni kwa habari ya kiwango cha neno tulicho nacho. Jambo la pili ni kwa habari ya ufahamu tulio nao kwa habari ya Mungu. Kiwango cha ufahamu tulicho nacho. Kwa cha kwanza ni kiwango cha neno tulicho nacho. Kuna mwingine hana kabisa hata neno, hana kabisa, mwingine hata neno ambalo analifahamu. Mwingine analo labda kiasi fulani kikubwa au kidogo, lakini je, anayafahamu hayo maandiko? Ndio maana napenda sana theme ya mwezi huu inasema deeper. Kwa cha kwanza deeper, it will be in two dimensions. Number one, deeper on having more of the word of God and deeper on the understanding of the word of God. Deeper, ndani zaidi kwa kuwa na neno zaidi ya neno la kuwa na zaidi ya neno la Mungu, kuweza kulila zaidi neno la Mungu. Lakini namba mbili, lile ambalo tumelila kuweza pia kuhakikisha kwamba tumelifahamu hilo neno. Lazima tuende katika dimension hizo mbili za deeper, katika kulifahamu na katika kupokea neno, lakini katika pia kulifahamu. Kwa namba mbili ni kwa habari ya ufahamu, na ndipo hapa ambapo hata kuleta matatizo wakati mwingine kwa watu wengi sana. Mimi nimekutana, nimewasaidia hata watu wengine, na nimekutana na watu wengi, naongea nao, najaribu kuwasaidia. Kuna wengine unakuta kabisa kwamba analo neno, amelisikia neno, lakini hana ufahamu sahihi wa neno. Na ndio maana tunakuja katika mwezi huu, nashukuru Roho Mtakatifu kwamba tunataka Roho Mtakatifu atupeleke katika next level ya kwenda deeper katika kuyafahamu maandiko. Fahamu, mtu mmoja akanifuata na akawa ameniambia, mtu mwingine tulikuwa naye wakati fulani katika imani moja, ameokoka na mpenda Yesu, akakutana na watu fulani ambao kama wamemfundisha, wamempa fundisho lingine la tofauti kwa habari ya imani aliyokuwa nayo. Na yeye kwa ufahamu mdogo aliokuwa nao kuhusu maandiko, akawa amekubaliana na ule tafsiri aliyokuwa amepewa ya kimaandiko ambayo haikuwa sahihi. Wakawa wamemtoa katika imani ya kwetu tuliyo nayo, imani ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kutembea katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye akawa amekwenda mbali, amekwenda tofauti. Na tatizo ni kwamba neno analo, lakini si katika usahihi alionao. Na ndipo palipo na matatizo makubwa sana. Hata Discussions ambazo tunakuwa nazo leo, tunaanza kuongelea mambo ya chumvi, tunaongelea mambo ya maji, tunaongelea mambo ya mafuta, tunaongelea sijui mambo ya nini, yote that all the drama that we can talk about. Ni kitu gani cha kuweza kutusaidia kuweza kungamua na kuyafahamu ipi ni kweli yote? It's the word of God. It's not a human's opinion. Sio kwamba mimi nitakae na kutoa opinion zangu, sio kwamba nitoe mawazo yangu, nitoe mafunuo yangu kama mimi. What does the Bible say? Biblia inasema nini? Hicho ndicho ambacho kitaweza kutuongoza. Hata kuna mambo mengine ambayo leo tunakuwa tunaulizana na tunabishana, hatutabishana kama tukirudi tunakuliangalia kwamba neno linasema nini. Na ndio maana na siku zote nasema kama kuna mtu analeta argument yoyote, halafu hiyo argument haiko backed up na the word of God, haina msingi katika neno la Mungu, that is si kitu hicho kitu. Argument hiyo haina msingi wowote. Kwa chochote mtu atakachokileta chochote, hata kama kitaonekana cha hekima sana, kitaonekana kina ufahamu mkubwa sana, kitaonekana cha kusisimua hata mwili, lakini kama hakina msingi katika tafsiri sahihi ya maandiko, huo ni upotevu kama upotevu mwingine. Hata kama itaonekana kwamba ni hekima sana, na hata kama itakuwa imenenwa na mtu yeyote, kama haiko backed up na maandiko. Na ndio maana tunajifunza kwamba ni muhimu sana kufahamu kiwango kikubwa cha neno, na namba mbili, kiwango cha kufahamu au cha ufahamu tulicho nacho katika hilo neno ambalo tumelisoma. Na matatizo mengi kama nilivyosema pale awali, cha kwanza kabisa yanasababishwa, cha kwanza kabisa tatizo la kwanza ambalo tunayo hata leo, hizo arguments na watu, and people are playing drama. Wakati mwingine people are taking advantage kwa sababu watu they don't have the word of God. Kwa hiyo matatizo makubwa sana tulionayo leo, cha kwanza ambayo yanasababishwa ni watu kuto kujua neno. Jambo la kwanza hilo, kuto kujua neno. Ukijua neno, kuna vitu vingi sana ambavyo unateseka navyo, hutateseka tena, kwa sababu now you know the truth. Wala mtu hata kubabaisha. Ndio maana mimi kuna vitu vingi sana mimi huwezi ukanisheki kirahisi sana. Chochote ambacho unaweza ukakifanya kusema kwa habari ya maono, kwa habari ya unabii ambao unaweza ukanipatia, siku zote mimi hurudi na kuangalia kwamba neno linasema nini. Basi kama neno kuna maandiko ambayo yanabeba ujumbe wowote ambao unanipatia, yako maandiko ya kutosha na tafsiri sahihi ya andiko ya jambo lote ambalo unaniambia, hapo tutakwenda sawa sawa. Na ambacho naamini kila mmoja ambaye anampenda Mungu ana cha kwanza anaangalia kwa habari ya neno la Mungu. Kwa cha kwanza, matatizo tunao cha kwanza ni kutokujua neno. Cha kwanza kabisa ni kutokujua neno, na cha pili ni kutokujua tafsiri ya neno sahihi, tafsiri ya neno. Na namba tatu ni kwa habari ya tulionayo ni kutokuliishi neno. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu ambaye analijua neno, ama wakati mwingine amejua tafsiri yake, na namba tatu wakati mwingine huyu mtu haishi lile neno. Pale ndipo tulipo na matatizo, kama mtu hatakuwa ameishi katika neno, kwa sababu katika neno ndo kuna kila kitu. Remember, if we are living the word of God, it's everything in life. In actual fact, you won't have a single trouble in life if you know the word of God. Kama unalijua neno la Mungu na unaliishi lote. Kwa nini? Kwa sababu remember, hatukuja hapa duniani kuja sisi kuja just to buy time here. Tumekuja kwa kusudi jema la Mungu. Na tutakwenda kuangalia hapa pointi kwa haraka haraka ninapokwenda kumalizia hapa. Kama nilivyosema leo naweka tu msingi, tutakwenda kujifunza zaidi katika wiki hii, na nikukaribisha katika ibada zingine za Morning Glory katika wiki hii, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo naamini Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha. Ambayo kwa sababu hatuko hapa kwa bahati mbaya, we are here to accomplish a mission. Na kama we are here to accomplish a mission, liko agizo la Mungu na mwongozo wa Mungu tufanye. Na kama tunatembea katika mwongozo, we have everything, let me tell you, tunachokihitaji katika maisha haya. La sivyo utakuta tunachanganyana na wakati mwingine tusiishie katika mambo mazuri. Sasa nitakwambia mambo maeneo makuu ambapo neno la Mungu hakika ni la muhimu sana katika maisha. Nitayataja tu, na katika wiki hii tutakwenda kuendelea kuiangalia zaidi katika undani wake. Jambo la kwanza ambapo neno la Mungu la muhimu sana katika maisha yetu ni kwa ajili ya kutushindia dhambi. Kanasema katika Yohana ile 8 mstari wa 32, anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Zaburi ile 119 mstari wa 11 anasema moyoni mwako nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo wakati mwingine hata mtu ukimwona anaishi katika maisha ya dhambi, namba moja ni kwa sababu hana neno, au wakati mwingine hafahamu uweza ulio katika huo neno na kuweza kujua faida ya kutembea katika lile neno. Kwa hiyo muhimu sana wa neno la Mungu ni kwamba tunapokuwa na neno la Mungu ndani yetu, kitu cha kwanza kinachokufanya ni kutuwezesha sisi kuweza kutembea katika maisha ya ushindi katika dunia hii ya leo, kuweza kushinda dhambi katika dunia hii ya leo. Ukiona kwamba unaishi bado katika maisha ya dhambi kila siku, yani we dhambi na dhambi, yani ni mnachanganyana huko hivi na dhambi na dhambi na dhambi, angalia maisha yako kwa habari ya neno la Mungu.
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendana. Mtu ambaye yuko serious anasoma neno la Mungu wakati wa kutaka kujifunza na kwa kumaanisha kila siku anajifunza. I can tell you there's no magic. That's the power of God ambayo Mungu ameweka ndani yake, ambayo utaona uweza na nguvu za kushinda dhambi. Kuna mtu ambaye anasoma kila siku neno asubuhi na jioni, asubuhi na jioni anasoma neno, alafu dhambi ndio wakati wote iko pamoja naye. Never. Nguvu ya, kwa sababu iko nguvu katika neno la Mungu. Atashangaa kuna vitu ambavyo alikuwa ana struggle navyo, atashangaa he's no longer struggling. Kwa nini? Kwa sababu uko uweza wa Mungu ambao umeingia ndani yake. Namba mbili, linatupa umuhimu sana katika kujua neno la Mungu, kujua makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Na kusaidia sana kuweza kujua. Remember nimesema pale awali, hatuko duniani just accidentally. It's not sio kwa sababu ni baba na mama walipanga kuwa na mtoto ndio maana ukatokea. Ndio walipanga, ni kweli. But remember it is a divine plan. It's a divine, you are here for a divine purpose. Uko hapa kwa ajili ya kusudi jema la Mungu. Na kwa sababu unajua kwamba uko unafanya nini. What are you trying to accomplish? What are you doing? Ni kitu gani ambacho Mungu anataka ufanye? Kitu gani ambacho Mungu anataka utembee nacho? Kitu gani ambacho Mungu anataka ukifanye? Huwezi kukifanyia mpaka pale ambapo utakuwa umetulia katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini kuhusu wewe? Ukisoma hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati na Roho Mtakatifu anatamka kwamba nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi yangu njema. Ni neno ambalo lilikuja kwao likasema pamoja nao ni kitu gani ambacho walikuwa wanahitaji. Na katika hata maandiko mengine ukisoma kuna sehemu nyingi sana ambako neno linakuja kwa mtu fulani, neno la Mungu kusema huyu ni 1 2 3. Na hii Biblia jinsi ilivyo, kila mmoja katika calling ulio nayo, Mungu amekuwa ni ajabu sana. Let me tell you, your purpose and everything is here in the word of God. Na utaipata kama hautatulia katika neno la Mungu. Ukitulia kusikiliza Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu, nachopenda kuhakikishia utapata hata kufahamu ni kwa nini uko duniani. And that's why it's very important to have the word of God, because you're not human opinion. Wewe hutembei kwa sababu kuna watu wamesema wewe uko hivi na hivi na hivi. Unatembea na unaishi kwa sababu neno la Mungu linasema wewe ni nani. Sasa kama huwezi ukasoma na ukasikiza tu because people are opining about you, wanatoa maoni yao kuhusu wewe, wanatoa ushauri wao kuhusu wewe. Wakati mwingine unaweza kupotea kwa sababu unataka kuishi maisha ya mawazo na mtazamo wa watu kuliona. Na watu watakuwa na mtazamo kuhusu wewe. And it is fair watu kuwa na mtazamo kuhusu wewe. Mimi huwa nakuwa na mtazamo kuhusu watu na watu wana mtazamo kuhusu mimi. It's okay kuwa na mtazamo kuhusu watu. Lakini kuna wakati wengine kuna watu ambao nimewekea mitazamo sio kama ambavyo Mungu anawaona watu hao. Jinsi ambavyo hata mimi kuna watu ambao unaweza kuwa na opinion zako kuhusu mimi, lakini the plan that God is having about me is completely different from the opinion that you are having about me. Sasa mimi nitapata wapi? Nikikaa katika neno la Mungu tajua kitu gani ambacho Mungu anacho. Na jambo la mwisho ambalo tutakwenda kutamka leo kabla ya kwenda kumalizia ni kwamba mtu wa Mungu, mahitaji yote tuliyo nayo katika dunia leo, ukiongelea kwa habari ya afya, uchumi, huduma, utumishi, just talk familia, ndoa, masomo, talk afya, talk of anything that you think about, iko katika neno la Mungu. If you know the word of God na unatembea katika neno hilo, you have everything. Ndivyo Biblia ambacho inasema. Ukisoma katika Yohana ile 15, Yesu anawaambia mstari ule wa 7, anasema mkishika neno anasema, nitasoma mstari ule wa 7, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Just imagine. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno ya, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. It means kama tunalo neno la Mungu, hakuna kitu ambacho hakitatendeka katika maisha yetu. We be having everything in our lives. Kwa nini? Ndivyo ambavyo maandiko yanasema. So kama hatuoni vinatendeka, there's something that we need to come back to the word of God and find out why are things not happening the way we desire them to happen. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 nasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa there's nothing that we are lacking, the Bible says. Mbona wakati mwingine tunakuwa bado tunalia? Mbona wakati mwingine tunasononeka? Mbona tuko kwenye depression? Mbona tuko kwenye matatizo? Mbona tunaona kama Mungu ametuacha? Mbona tunaona kama we are forsaken? We are abandoned. Why are we feeling like that sometimes? Ni kwa sababu neno halijakuwepo la kutosha, aidha hatujalipata la kutosha au hatujapata mafunuo ya kutosha kuhusu Mungu kwa habari ya maisha yetu. Kwa sababu tungekuwa nayo tungeweza kuona jinsi ambavyo Mungu yuko pamoja na sisi na jinsi ambavyo Mungu ameachilia baraka zake. So the frustrations that I might be having today, you might be having today, is because you just need now the word of God to be revealed unto you, to understand, kuweza kujua ni kitu gani ambacho unakihitaji. Tasoma mstari wa mwisho kabla ya kwenda kumalizia kabisa, katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, na yenyewe inasema kwamba kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Haleluya. Anasema uweza wake wa kimungu umetukirimia sisi vipasavyo uzima. That's the word of God. Yeah? Pertaining to life and godliness. Yani we have everything. His power, Mungu nguvu zake amesema zimetupia sisi, nguvu zake zimetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe, wema wake mwenyewe. That's what the Bible says. And let me tell you, kwa hiyo ukiwa na Biblia, ukiwa na neno la Mungu ndani yako, Biblia imesema, tumesema mstari tuliposoma Yohana pale imesema hata chochote ambacho tunakiomba Mungu atakitenda. Amesema kwamba ndio maana anasema hata pale kwamba ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 14 pale anaposema kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake tunayo hakika kwamba Mungu amejibu, Mungu ametenda. How do we know? Now that's the word of God. Kwa hiyo neno la Mungu ni muhimu sana. Tumeongea katika mambo baadhi tu, tumeongelea haya matatu kwa habari ya kushinda dhambi, kujua makusudi ya Mungu na kwa habari ya kuwa na mahitaji yote ambayo tunahitaji katika maisha yetu, jinsi ambavyo tukiwa na neno Mungu atakwenda kuonekana katika maeneo haya matatu. Ninapomalizia niseme kwamba the word of God has no substitute. Katika maisha tunayoishi leo, teknolojia imeongezeka na kuna vitu vingi sana ambavyo awali tulikuwa tunavifanya hivi, leo tunaweza tukavifanya katika namna nyingine. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitenda katika jinsi hii, leo tunaweza tukavitenda katika jinsi ya tofauti, tena katika ubora zaidi. Na kumbuka zamani hapo tulipokuwa tukipiga picha, kulikuwa kuna kamera za aina mbalimbali, tulikuwa tunazipiga filamu na unakwenda una mkanda ujae, uende ukasafishe mpaka picha yako uipate wiki mbili, mwezi, inategemea na mpiga picha amepigaje. Leo ni picha unazipiga pale pale, sijui na simu yako au na kamera yako aina gani, sijui na nini, lakini vimekuwa zinapiga zile kamera za zamani hazipo tena. Kwa nini? Kwa sababu iko teknolojia nyingine na mambo mengine sana. Leo teknolojia imekwenda mbele, there are so many substitutes. Hata chakula kuna substitutes. Kuna vitu ambavyo mtu badala ya kula amechukua vitu ambavyo wameshaviprocess, wanasema hivi the substitutes, sijui zinaitwa nini, food stuff ambao wanakula, hata vingine vya makampuni mbalimbali ambavyo wanakula, wanakwambia kuna hiki hapa, badala ya kutumia labda matunda kiasi fulani sijui na nini na nini na nini, ukila hizi ni substitutes ambazo zinaweza zikakusaidia katika afya yako na nini. Those are there, but about the word of God, kwa habari ya neno la Mungu hakuna substitute. Let me tell you, there is no substitution. Sio kwa sababu tu utakwenda sana kwenye social media, sio kwa sababu utasikiza sana opinions of God people, even if you are talking about the people of God who will be giving opinions or preaching about the gospel, God bless you because you make follow-ups kwenye YouTube na social media about the word of God, how people are teaching and everything. Wonderful, God bless you as you do so. Na endelea kufanya hivyo, endelea kujifunza. But let me tell you, that does never substitute umuhimu wa wewe kusoma neno la Mungu. Lazima wewe kama wewe usome neno la Mungu. Because when I'm preaching hapa, I've just read a few verses. Even today, all these minutes I've been preaching, I don't know, the past half an hour. It's just I've read a few verses. But remember, these what I've been preaching here, they never substitute umuhimu wa wewe kuweza kusoma neno la Mungu. The half an hour you have been listening to me, huwezi ukalinganisha bado pia, it does not substitute the half an hour of a private Bible study that you are yourself you are reading the Bible. Haichukui muda wa kwamba wewe ambao unapaswa kukaa na kusoma Biblia. Penda kutia moyo ni kwamba hakikisha unapata muda wa kusoma Biblia. There is no substitute. Mwezi huu jipangie ratiba. Weka ratiba nzuri, anza kusoma neno. Tunapoanza kama Mungu ametutetea kwamba ni mwezi wa kusoma neno, kuanzia siku ya leo, hebu weka ratiba ya kuweza kusoma neno asubuhi na jioni. Soma kila siku, tafuta muda wa kuweza kusoma neno, kuwa katika neno. The Bible says, madhabahu imeachia neno katika mwezi huu kwamba we have to go deeper, tuende ndani kwa habari ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana unapokwenda kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anakifanya katika mwezi huu na hasa katika eneo hili la neno la Mungu, na tutaendelea kujifunza katika wiki hii umuhimu wa neno la Mungu, na tafadhali endelea kufuatilia. Naamini kuna mambo makubwa ya ajabu ambayo Roho Mtakatifu ataendelea kuyaachilia kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili tukaendelee kujifunza zaidi kwa habari ya neno lake. Bwana akubariki sana, nikutakie siku njema. Basi wakati huu nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya Morning Glory ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Twende tushukuru. Baba, asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Bwana amesikiliza neno lako hili ambalo tumeangalia kwa sehemu kwa habari ya umuhimu wa neno lako. Asante kwa yote ambayo Mungu utaendelea kuyafunua na kuyaachilia juu ya watu wako.
Baba, na kutukuza kwa kuwa wewe utakwenda kujitukuza. Na Mungu, siku ya leo nakwenda kutamka baraka na neema juu ya watu wako. Utawatangulia, utawalinda, utawafanikisha, watakuwa na siku ya baraka. Utukufu na sifa ni vyako uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mfalme. Baba, naomba nakushukuru wewe. Amen. Mungu akubariki sana. Basi tukutane tena kesho ambapo tutakuwa live hapa. Kwa wewe ambao unaweza ukafika, nikutie moyo uje tujifunze pamoja, tuwepo nyumbani mwa Bwana tukiwa live hapa, tukiwa physically hapa. Lakini ambao utashindwa, basi unaweza kuendelea pia kufuatilia ibada hizi kwa njia ya YouTube yetu. Bwana akubariki na kutia moyo pia kutoa sadaka yako katika namba ambazo zinaonyeshwa chini ya skrini yako ile, na ukapate kuwa na siku njema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.